Siku ya tatu toka tulipoanza mwezi wa sita mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji na mwanamichezo wa Mlimani TV popote pale ulipo katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Kipengele chake cha pili cha JAHARA sehemu ya pili, sehemu pekee ambapo wanamichezo tunajipapatua vyema kabisa kwa kutizama yale yote yaliyojiri katika viwanja vya hapa nyumbani Tanzania na vile vya nje ya mipaka ya Tanzania. Jumatatu ya leo tutakuwa na mada maalumu ambayo tutaiweka kwenye meza ya kimichezo, kisha tutapata hasa kusikia utondoti wa kina kabisa wa mchambuzi wa masuala ya kandanda kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine namzungumzia Andrea Masawe. Bwana Andrea Masawe, karibu sana studio.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, Jumatatu ya leo tutakuwa na mada inayosema maendeleo ya soka hapa nchini kwa miaka mitano ya hivi karibuni. Maendeleo ya soka hapa nchini kwa miaka mitano ya hivi karibuni. Je, tunapiga hatua moja kwenda mbele ama tunapiga hatua mbili kurudi nyuma? Tutakuja kumsikia mgeni wetu ama mchambuzi wetu kwa siku hii ya leo. Lakini pia una nafasi adhimu kabisa ya kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram tunatumia kama Mlimani TV Official, lakini pia pale YouTube tunatumia kama Mlimani TV UDSM. Mimi ni Fourth Official Ramadhani Mgwadu, twende sambamba sako kwa bako hadi tamati. Bwana Andrea Masawe, nikukaribishe tena studio kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Mada yetu ya leo ni maendeleo ya soka hapa nchini kwa miaka mitano ya hivi karibuni.
Ndio.
Tuanzie hapa, soka letu linatoka wapi, linaenda wapi, hasa tukianza kwa ligi ya wanaume.
Yes, kwanza kabisa kwa miaka hivi karibuni, miaka 5 ya hivi karibuni ni kama tunapiga hatua sasa, lakini huwezi kuifananisha miaka hii ya hivi karibuni, miaka 5 na miaka ya nyuma, kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa hamna uwekezaji mkubwa, lakini baada ya kuingia uwekezaji nadhani ligi imeanza kukua, na kwa namna moja au nyingine tumeona hata vilabu vyetu vikifika hatua kubwa kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, wamekuwa wakifika hatua kubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wana udhamini, na udhamini ukiwa ndani ya klabu mnakuwa mna uwezo wa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa miaka 5 hivi karibuni tumeanza kupiga hatua. Iwapo ni miaka mingi sana imepita tukiwa sehemu moja, tumesimama sehemu moja kwa sababu fedha haikuwepo. Lakini tuanze sasa kuichallenge ligi yetu kutoka hapa ilipo hivi sasa, hapa kuliko na uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hapa tulipo tupo na sehemu nzuri sana ya kuendelea. Miaka 5 ya hivi karibuni tupo katika sehemu nzuri sana kuendelea.
Tupo katika sehemu nzuri sana ya kuendelea, lakini Andrea Masawe, kumekuwa kuna changamoto ya miundombinu ya viwanja.
Ndio. Yes.
Mfano mzuri ni mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup ambao umepigwa jana pale visiwani Zanzibar. Hapo awali ulitakiwa upigwe Manyara, lakini kutokana na vigezo vya uwanja, ubora wa uwanja na miundombinu kiujumla, ikakwamisha mchezo ule kuchezwa pale Manyara. Baada ya mwisho wa siku inapelekwa Zanzibar. Nini kifanyike?
Yes, kwanza kabisa ni uharaka wa miundombinu hii kurekebishwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia miaka ya hivi karibuni viwanja vingi sana vimeanza kujengwa. Ukijaribu kuangalia kuna kiwanja kinajengwa Arusha, kuna kiwanja cha Amani kilichochezwa mchezo wa jana, kuna uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kuna uwanja wa Uhuru ambao upo kwenye marekebisho. Kwa hiyo ni tupo katika njia sahihi ya kurekebisha miundombinu. Unaona kuna harakati za kujenga viwanja vipya tofauti na miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma kulikuwa hakuna hata mwanga, viwanja vilikuwa vinatumika vibovu na kulikuwa hakuna marekebisho yoyote. Lakini pia nikinukuu maneno ya rais wa TFF ya kuelekea msimu ujao, ametoa kauli kwamba viwanja vyote ambavyo havitakidhi vigezo hakutakuwa na huruma. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho naona kinafanyika ni hamasa na ule uharaka wa kuvirekebisha viwanja vibovu.
Na kitu kingine hapo Andrea Masawe, unakuta kiwanja ni kibovu, kinafungiwa na bodi ya ligi kwamba hakijakidhi vigezo.
Ndio.
Baada ya muda kinafunguliwa kwamba tayari kinaweza kutumika kwenye michezo mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini haipiti hata miezi sita unasikia kiwanja hicho hicho kimefungiwa tena.
Yes, hii kikubwa kinatokana na hali ya hewa. Unajua kuna sehemu ambazo mvua ikinyesha kidogo hali ya hewa inabadilika kabisa. Mfano uwanja wa JKT Tanzania. Uwanja ukirekebishwa, mvua ikinyesha kidogo, uwanja unaharibika kabisa. Kwa hiyo inatokana na hali ya hewa ya Kitanzania, hali ya hewa ya sehemu husika.
Jenerali Isamuhyo.
Kwa hiyo si walaumu sana wamiliki wa viwanja wala si walaumu TFF ambao wanavifungulia viwanja, kwa sababu wewe hujui natural calamities, kuna haya majanga ya kiasili. Kwa hiyo huwezi kuyazuia. Mvua kunyesha sio jukumu lako wewe, ni jukumu la ni hali ya hewa tu ya kawaida. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi siwalaumu Ni kwenye hiyo engo, kwa sababu kuna viwanja, kuna maeneo yapo yana hali ya hewa inabadilika muda wowote ule, na hali ya hewa ikibadilika viwanja vinaharibika. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha sana, na nadhani kitu pekee ambacho kinatakiwa kifanyike ni kurekebishwa kwa moja kwa moja na kujengwa viwanja ambavyo vitatumika, yani vitakuwa ni miundombinu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja iwe vizuri, kwa sababu ukiangalia kama uwanja wa JKT Tanzania hata mifereji ya nje sio mizuri, hakuna miundombinu nje ya uwanja. Kwa hiyo wakijizatiti kujenga miundombinu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, nadhani tutakuwa na engo nzuri sana ya kuendeleza michezo yetu.
Sawa, lakini pia naamini, ndo jinsi ilivyo.
Ndio.
Kwa miaka 5 ya hivi karibuni tumekuwa tunapeleka vilabu mbalimbali kwenda kutuwakilisha kwenye makombe ya Afrika ikiwemo kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia lile la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Lakini kwa miaka yote 5 hatujafanikiwa kuleta kikombe chochote kile, si cha klabu bingwa wala cha shirikisho, licha ya kwamba tunapeleka timu mpaka 4 wakati mwingine kwenda kutuwakilisha kwenye michuano hiyo.
Yes, kwanza kabisa miaka ya nyuma tulikuwa tunashiriki mazoea. Yaani unaweza kukuta tulikuwa tufike hata hatua ya makundi, tulikuwa tunaishia hatua ya mtoano tu. Lakini baada ya harakati hizi za hivi karibuni unaona Dar es Salaam Young Africans amefika fainali ya kombe la shirikisho. It means ni hatua kubwa sana kuchukua kombe la Afrika. Amefika hatua ya robo finali Dar es Salaam Young Africans miaka miwili, yes, miaka miwili amefika finali na robo finali.
Klabu bingwa.
Lakini ukiangalia kwa upande wa wenzao Simba, miaka 5 hivi karibuni wamefika robo finali zaidi ya 4 ya ligi ya mabingwa na nyingine ya nini? Ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna sehemu tupo ambayo ni salama na ni sehemu ambayo kidogo ni njia sahihi ya kwenda kufikia yale mafanikio ya ukweli. Kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma uwekezaji haukuwepo. Ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa hatupati kile ambacho tunakipata. Simba ukienda hata na walikuwa wanazidiwa hata na Gor Mahia katika usajili. Walikuwa wanazidiwa na FC Leopard, walikuwa wanazidiwa na kina Tusker, kina Zesco ya Zambia.
Tusker.
Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinazidi timu za Tanzania. Lakini sasa hivi ukitaja Simba, ukitaja Yanga na Azam inakuja kwa kasi, unataja vilabu vikubwa sana Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, hapo hapo ligi imemalizika na wanaokwenda kutuwakilisha msimu unaofuata tumeshawafahamu. Klabu bingwa wataenda Young Africans pamoja na Azam FC, lakini pale shirikisho ataenda Simba Sports Club pamoja na Coastal Union. Kuna chochote kitu leo unakiona tunaweza tukakipata kwa msimu huu?
Yes, kwa kuangalia kwenye maandishi ama maamuzi ya kwenye daftari unaweza ukaona kuna kitu utaenda kukipata, kwa sababu ukiangalia improvement hasa ya Dar es Salaam Young Africans ni kubwa sana. Kafika robo finali msimu uliopita, na ukiangalia hata utolewaji wake ni haukuwa utolewaji mzuri sana, haukuwa na afya kubwa sana, utolewaji wake umeacha mzozo mkubwa sana barani Afrika. Ukiangalia pia wamefika finali, ukiangalia ile finali dhidi ya USM Alger, USM Alger alizidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yes, kwa hiyo mimi naona kuna mwanga mbele yangu. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans akijipanga vizuri anaweza kaenda kuonyesha kitu kwenye ligi ya mabingwa. Pia Azam, ukiangalia Azam ameanza kufanya usajili mapema sana. Amejua anaenda kukutana nini msimu ujao. Amejua msimu ujao kuna nini kipo mbele yake. Ana mashindano matatu. Ana mashindano ya ligi ya mabingwa, ana mashindano ya ligi kuu, ana mashindano ya shirikisho ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ameviangalia na ameanza kuboresha kikosi chake mapema sana. Ukiangalia kwa upande wa Simba pia tetesi unakiziangalia ndani ya uongozi wanataka kufanya mabadiliko nje ndani ya kikosi. Moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia unajua msimu ujao kunaweza kukatokea kitu. Pia ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilipofika finali kombe la shirikisho, ukiangalia pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilichofika robo finali ligi ya mabingwa kina improvement kubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi wanahitaji tu maboresho kwenye maeneo machache sana ili waweze kufika lile lengo la kuchukua kombe la Afrika. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo navitarajia msimu ujao, walau tufike finali ligi ya mabingwa ama turudi na kikombe.
Bwana sawa, ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Lakini tukija kwa mtazamo wa hapa ndani ni kama ligi yetu imeonekana ina matabaka mawili, tabaka tawala, tabaka tawaliwa. Yaani inamaanisha ligi mbili ndani ya ligi moja. Sijui kama utakuwa unanielewa njia Masawe.
Ndio. Nakuelewa.
Nachotaka kumaanisha hapa, tazama bingwa wa ligi kuu msimu huu ni Young Africans, ana alama 80, anamfuata ana alama 69.
Ndio.
Kwa haraka haraka kwa mahesabu hapo ni tofauti ya alama 11 tu, lakini pia anayemfuata nafasi ya tatu ambaye Simba Sports Club naye ana alama 69.
Ndio. Ndio.
Lakini Coastal Union yeye ana alama 43.
Ndio.
Angalia tofauti ya hizo alama hapo.
Yes.
Afu muangalie kuanzia Coastal Union nenda kwa KMC ambaye mwenye alama takriban 37.
Yes.
Toka pale kwa KMC shuka mpaka kwa JKT Tanzania, wamepishana alama moja moja, 35, 34, huyu ana 34, ana 33. Sijui kama utakuwa unanielewa Andrea Masawe.
Ndio.
Sasa ubora wetu sisi ni upi mpaka tunakuwa nafasi ya sita?
Kwanza kabisa ubora wetu unabebwa na baadhi ya vilabu. Unabebwa na Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kiasi kidogo sana unabebwa pia na Azam FC. Lakini umetaja timu kuanzia nafasi ya sita kushuka chini wamepishana pointi chache sana.
Kuanzia nafasi ya tano kwa KJMC.
Kwa sababu wana tabia zinazofanana. Wana tabia moja ambayo kidogo moja naweza nikawalaumu, wana tabia mbili ambazo moja naweza nikawalaumu, nyingine naweza nisiwalaumu sana. Moja ambayo naweza nikawalaumu sana ni wao kuupa uzito baadhi ya game. Ukimwangalia Mashujaa akicheza na Dar es Salaam Young Africans, akicheza na Simba, akicheza na Azam, anaonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini huyu huyu Mashujaa akicheza na JKT Tanzania, akicheza na Namungo, anaenda kiurahisi sana kwenye ule mchezo. Anachukulia pole mchezo. Anaweka uzito sana kwenye hizi timu, kwenye hizi mechi kubwa sana. Lakini nyingine ambayo kidogo siwezi kuwalaumu ni uwekezaji. Unajua ili timu iweze kuendelea inahitajiwa uwekezaji mkubwa sana. Ukiangalia Simba ya miaka iliyopita na miaka hii ni tofauti kwa sababu ina uwekezaji mkubwa. Ukiangalia Yanga miaka ya nyuma na ya miaka hii ina tofauti kubwa sababu ina uwekezaji mkubwa, inaajiri makocha wakubwa ambao wana profile kubwa. Inamchukua Aziz Ki, inamchukua Pacome kwa sababu ina uwezo wa kuwalipa. Lakini uangalie Mashujaa, Mashujaa hawezi kumchukua Pacome, hawezi kumchukua Aziz Ki. Umeona, hawezi kumchukua Faisal Salum, hawezi kumlipa. Yes, kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha vilabu vyetu ni uwekezaji ambao haupo kabisa kwenye vilabu hivi vidogo, lakini pia approach zao za game tofauti tofauti. Hiyo tabia ambayo ipo katika kila timu ambayo unaiona kwenye ligi kuu pale ina tabia hiyo kwamba Mtibwa akicheza na Simba, uliangalia mchezo wa kwanza kabisa wa Mtibwa na Simba pale Manungu Turiani.
Manungu Turiani.
Yes, uliangalia wanapishana kabisa na Simba. Mpaka Simba anaibuka na ushindi wa goli 4-2, ilikuwa ni mchezo mgumu sana. Yes, kwa hiyo mimi ningeviomba hivi vilabu ukiachana na uwekezaji mkubwa basi waipe uzito game zote za ligi kuu ya Tanzania bara, waipe uzito. Mchezo wote wanaenda kuiface waupe uzito.
Sawa mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie kipindi hewani hivi sasa ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele chake cha pili cha JAHARA, sehemu ya pili, sehemu pekee ambapo sisi wanamichezo tunajipapatua vyema kabisa kwa kumulika yale yote yanayojiri katika viwanja tofauti tofauti vya hapa nyumbani Tanzania na vile vya nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa studio kwa siku ya leo ninaye mgeni ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kandanda Andrea Masawe, na tunajadili mada isemayo maendeleo ya soka hapa nchini kwa miaka 5 ya hivi karibuni. Andrea Masawe, nirejee kwako.
Naam.
Tuachane na ligi, tuiangalie timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Yes.
2019 tulikuwa AFCON Misri, baada ya kipindi kirefu sana kupita tukafuzu pale, tukatoka na alama 0.
Ndio.
Yaani hakuna kitu, hata Kenya majirani zetu tulishindwa kumfunga.
Ndio.
Lakini michuano iliyoisha 2023 hiyo ya AFCON pale Cote d'Ivoire tumetoka na alama 2. Sasa tathmini ya hii misimu miwili ya hii michuano miwili mikubwa tulioshiriki kwa miaka hivi karibuni na kuelekea AFCON 2025 na 2027, kwa upande wako ikoje na tufanye nini kuhakikisha kwamba walau tunafuzu AFCON 2025 na tunapiga hatua zaidi kuliko ile tuliofikia 2023, lakini pia ile michuano ambayo tutaihost sisi wenyewe 2027?
Yes, kwanza kabisa naona kuna namna ambavyo tunakwama. Unajua kwenda kwenye michuano mara mbili mfululizo, mara tatu, unakuwa uimprove chochote. Unajua moja kati ya kauli ambayo naona inaongelewa sana ni kwamba tunaenda kujifunza. Sasa unajifunza kwa miaka mingapi? Mimi nitegemea kwamba baada ya kujifunza kwa msimu mmoja, basi turudi tu improve na tuonyeshe, tuende kuonyesha kitu kwenye mashindano yajayo. Lakini unaona hakuna chochote ambacho tunaenda kukionyesha. Unaona hakuna maingizo mapya kabisa kwenye kikosi. Unaona pia kuna swala pia lilikuja kuingizwa hapa katikati la kuwachukua Watanzania walioko nje wenye asili ya Kitanzania. Lakini naona mfumo wake kidogo tunaukosea. Kwa sababu gani? Hatuangalii sehemu ambao sisi tuna mapungufu. Ukiangalia kikosi cha timu ya taifa hakina mapungufu kwenye eneo la fullback, lakini ukijaribu kuangalia mafullback wanaletwa kutoka nje. Ukijaribu kuangalia kikosi chetu kina viungo wengi sana, lakini viungo wanaenda kutolewa nje wanaletwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna misingi ile ya kuijenga timu ya taifa. Kwa hiyo mi naona hata kama tuna mipango mifupi ama mirefu, kuna mipango mifupi hii ya kuwaleta wachezaji kutoka nje ambao wana asili ya Tanzania, mipango mirefu ya kuanzisha akademi zetu wenyewe, kwa sababu Moja kati ya nguzo imara ya timu ya taifa ni kuwa na academy nyingi, kuwa na timu ya vijana imara. Kwa hiyo kama kweli tuna uwezo, tunataka kuwachukua wachezaji nje ambao wana asili ya Tanzania, basi tuwachukue wale ambao tunawahitaji. Tuna uhitaji wa striker. Tunahitaji eneo la ushambuliaji limefeli kwa kiasi kikubwa sana kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tukitoka nje kuwachukua wachezaji, basi tuwachukue washambuliaji ili wakija waungane na hao walioko hivi sasa tuweze kupata kitu kizuri. Lakini ukiangalia miaka mingi sana imepita, ni muda mrefu umepita, eneo la ushambuliaji ni lile lile. Mbwana Samatta, Simon Msuva ndo wanaongoza eneo la ushambuliaji miaka yote, miaka nenda miaka rudi. AFCON zote tulizoenda ni hao wawili tu. Kwa hiyo huwezi ukategemea kupata kitu kama una wachezaji wale wale, una njia nzuri ya kuimprove. Kwa hiyo sioni mwanga mwaka 2025 2027, sioni mwanga kwa sababu sijaona misingi ya kujenga timu ya taifa. Ukijaribu kuangalia kwenye michezo ya hivi karibuni, Tanzania dhidi ya Indonesia na michezo mingine ya kirafiki iliyochezwa, inatumia vijana kwa sababu tu timu ambazo zinamiliki wachezaji hao, wachezaji ambao tumewazoea zina mashindano. Lakini wangekuwa hawana mashindano, wachezaji hao tungewaona pia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe serious kwenye kujenga timu ya taifa, na nadhani tukianzia hata leo kwenye harakati hizi za kujenga timu ya taifa, nadhani tutafika mbali.
Bwana sawa, lakini kwa sasa hivi kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kiko chini ya makocha wazawa Hemed Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda. Kwa upande wako, naamini ni wakati sahihi wa kuanza kuamini makocha wazawa kwa wakati huu?
Yes, kwanza kabisa unajua makocha hawa watu wameanza kuwajaji kwenye michezo hii ya kirafiki. Na wakati ukiangalia kwenye michezo hii ya kirafiki hakuna kikosi kile ambacho tulikitegemea cha timu ya taifa, Taifa Stars. Ni kikosi ambacho kimejaa na vijana wengi sana na wengi ni maingizo mapya. Ukiangalia kama kikosi cha jana kuna Waziri Junior ndani, kuna wachezaji hao wa Simba walioitwa Ali Salim. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ukiviangalia unaweza usiwajaji sana makocha hao, usijaji ubora wao kupitia vikosi ambavyo wanavyo hivi sasa. Lakini najaribu kuangalia, nadhani tuwape tournament moja, waende wao kama wao, wakiandaa kikosi wao kama wao, afu kutoka pale tuanze kuwajaji. Lakini tusiwajaji hivi sasa kwa sababu ukiangalia kikosi cha timu ya taifa kwa kiasi kikubwa sana kina wachezaji wale ambao tumewazoea, wachezaji ambao wapo katika level za kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia pia walivyokabidhiwa kwenye michuano ya AFCON, nadhani kuna michezo kama miwili ilikuwa ya mwisho, walionyesha kitu na improve kikosi tulikiona kidogo kinatuonyesha mwanga. Yes. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nakitaka kionekane na kifanyike kwa makocha hao, basi tuwape tournament hata moja walau tuwaangalie, je, makocha wazao wanatufaa kwenye timu ya taifa. Baada ya hapo tutaanza kuwajaji, lakini hivi sasa nadhani bado hatujaanza kuwatumia makocha wetu vizuri. Tuwape muda na tuwape tournament walao ili tuweze kuwajaji kupitia hizo tournament.
Na kikosi ambacho kimeitwa kwa ajili ya michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia ambao kesho kutwa tunacheza dhidi ya Zambia. Kuna baadhi ya nyota takriban 6 wakiwemo Kibu Dennis, kina Simon Msuva, kina Kelvin John na wengine wengi hawajajiunga na timu kwa wakati, kwa maana kwamba kwenda Indonesia, kina Kibu Dennis. Sasa scenario ambayo nataka nizungumzie hapa ni issue ya Kibu Dennis.
Ndio.
Kibu Dennis Prosper baada ya kikosi kuitwa akapiga simu akasema kwamba yeye ni majeraha, ana majeraha.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia kwenye benchi la ufundi yuko Hemed Suleiman Morocco, lakini pia yuko kocha Juma Mgunda, ambaye Juma Mgunda ni kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Anajua hali halisi ya Kibu Dennis. Ina maana hakuna mawasiliano kati ya anayeita na anayeitwa, ama benchi la ufundi wao wenyewe kwamba fulani ana majeraha tumuitoe. Mpaka kikosi kinatoka kisha ndo tunajua kwamba mchezaji ana majeraha.
Yes, kwanza kabisa uweze kujua kwamba Kibu Dennis amecheza msimu mzima na Simba Sport Club. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa anahitaji muda wa kupumzika. Na ukiangalia kwa hivi sasa, kwa mujibu wa meneja wake alisema yupo Marekani. Anapumzika. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo naona vipo ni kwamba wachezaji hawa walihitaji muda wa kupumzika, lakini hawakuweka wazi kwamba nahitaji kupumzika hivi sasa. Kwa hiyo anatumia ujanja ujanja wa kudanganya kwamba niko huku, nipo huku na majeraha. Kibu Dennis Prosper tunamfuatilia wote wadau wa soka na tunamuona kupata majeraha yoyote. Kwa hiyo ni kwamba tu nadhani alihitaji tu kupumzika.
Lakini kuna mechi kama tatu hivi mbili za Simba Sports Club hizi za mwisho hakuwepo Kibu Dennis kwenye kikosi.
Ndio. Yes, kuna issue za usajili pia zilikuwa zinaendelea. Unajua kwenye vilabu hivi bana kuna mambo mengi yanaendelea. Na moja kati ya sakata la Kibu Dennis lilikuwa lipo hapo katikati ni Swala la usajili wake. Yes, mkataba, kuongezewa mkataba. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya akae nje ni swala hili la kuongezewa mkataba, abaki ama asibaki. Kwa hiyo sio majeraha yale ambayo watu wengi walikuwa wanadhania, ni masuala tu ya kiusajili kwamba huyu anaenda huku, anaenda huku. Unajua tena vilabu vyetu kuna mvutano wa wachezaji, kuna kuibiana wachezaji. Kwa hiyo yes, nadhani issue ipo kama hivyo.
Sasa tuangalie upande wa pili wa ligi ya wanawake kiujumla pamoja na timu ya taifa upande wa wanawake Twiga Stars.
Ndio.
Tunatoka kuchukua wachezaji kwenye ligi za mchangani na maana mashuleni kwa upande wa wanawake, mpaka sasa tuna ligi upande wa wanawake, lakini pia tuna timu ya taifa kwa upande wa wanawake.
Ndio.
Lakini licha ya kuwa na vitu vyote hivyo bado hatujafikia ile level ambayo sisi tunataka tuifikie. Kitu gani ambacho unaona labda pengine hiki kikifanyika moja kwa moja kitakwenda kupush ligi hizi mbili ama ligi ya wanawake pamoja na timu ya Twiga Stars kwa ajili ya kufikia kilele ambacho sisi kama Watanzania tunatamani kukiona kwa upande huo?
Unajua Mgwadu, moja kati ya eneo ambalo tumeimprove kwa kiasi kikubwa na kwa muda mfupi ni eneo la soka la wanawake. Unajua soka la wanawake, ligi ya wanawake imeanzishwa tu hivi karibuni, miaka hivi karibuni, lakini wameanza kutuonyesha mwanga zaidi hata yao wakubwa ambao walianzishwa, amini hao wanaume ambao walianzishwa muda mrefu sana. Umeangalia Simba amefika hatua kubwa sana kwenye hatua ligi ya mabingwa. Umeangalia JKT Tanzania inashiriki kwenye michuano mbalimbali na inafanya vizuri. Unaangalia kombe la CECAFA ni kama Tanzania basi limewekwa la kwetu. Tukienda tunashiriki, aidha tufike finali ama tuchukue kabisa kombe. Ukiangalia pia timu ya taifa ya wanawake haifanyi vibaya sana, ipo katika njia sahihi ya ukuaji, na nadhani moja kati ya ligi ambayo ama sehemu ambayo tunakuwa kwa kiasi kikubwa ni kwa upande wa wanawake. Tuna improve sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kitu ambacho nakitegemea sana, na umeangalia kikosi kilichoitwa cha ligi ya wanawake ya amini cha timu ya taifa ya wanawake hivi karibuni, unaona kuna wachezaji ambao tulikuwa tujawaona kwa kiasi kikubwa, kina Clara Luvanga ambaye alikuwa labda kuna masakata ambayo alikuwa anaendelea hapa katikati, alikuwa haitwi kwenye timu ya taifa, sijajua tatizo lilikuwa ni nini, lakini ndio.
Na nikukumbushe tu hapo Andrea Masawe, Clara Luvanga ni mfungaji bora kule Saudi Arabia.
Yes. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Watanzania walikuwa wanavitamani sana ni kumuona kwenye timu ya taifa. Na unaona sasa hivi ameanza kujumuishwa sasa kwenye timu ya taifa. Una Opa Clement, una wachezaji wanaotoka JKT Tanzania. Timu ya taifa imejengwa na wachezaji wengi sana ya wanawake kutoka JKT Tanzania, Simba Sport Club, Dar es Salaam Young Africans. Na unaangalia pia kwenye vilabu hivi vitatu, JKT Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Princess, Simba Queens, ni mmoja kati ya vilabu ambavyo vina uwekezaji na pia vinafanya usajili wa wachezaji kutoka nje.
Simba Queens.
Kwa hiyo unaona ni improvement kubwa sana hasa kwenye ligi ya wanawake na pia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tupo kwenye njia sahihi na nadhani moja kati ya sehemu ambayo tunakuwa kwa kiasi kikubwa ni upande wa wanawake.
Na vipi kuhusu programu za uendeshaji wa ligi za vijana? Namaanisha umri miaka 17 pamoja na umri miaka 20.
Yes, sio mbaya sana kwa sababu ukiangalia inazalisha vitu vingi. Unamuona Ladack Chasambi ametokea kule kule, wakina Dickson Job, wakina Kibwana Shomari, wakina Msheri wametokea kwenye timu ya vijana ya Mtibwa Sugar. Na wengine wametokea Simba Sport Club, wengine wanatokea Yanga. Kwa hiyo ni improvement kubwa sana inaonekana, na nadhani ile kampeni ya kwamba kila timu inayoshiriki ligi kuu either iwe na under 17 iwe na under 20, nadhani imeanza kutumika vizuri na ni mwanzo mzuri sana wa kuwazalisha vijana wetu sisi wenyewe. Ukimwangalia Ladack Chasambi ana uwezo mzuri sana na amepatiwa nafasi kwenye michezo ya hivi karibuni, ni mchezo wa mwisho kabisa ya ligi, lakini kaonyesha kitu. Ukimwangalia Dickson Job, mmoja kati ya fullback ambaye anatumia akili sana na anawaofa kitu kikubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Ukimwangalia Msheri ni kama akitoka Diarra basi Msheri unamuona Msheri akiingia langoni. Kwa hiyo Kibwana Shomari yao kwasa kikosekana, Kibwana Shomari anakava nafasi yake vizuri kabisa. Na kwenye timu ya taifa pia wanaofa vitu vikubwa sana. Kwa hiyo nadhani timu amini ligi ya vijana ni kuongeza tu nguvu, kuongeza fedha kwenye timu hii ya vijana, na pia kuongeza sheria kwamba lazima vilabu hivi viweze kuwa na timu ya vijana na isiishie tu kwenye ligi kuu, vishuke hadi championship. Tumeona kwenye ligi za wenzetu, sio tu kwenye ligi, sio tu kwenye Premier League, pia kwenye championship ya ligi ya Uingereza pia kuna timu ya vijana ya zile timu. Kwa hiyo nadhani tupo katika njia sahihi pia katika eneo la vijana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Andrea Masawe.
Ndio, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kufika hapo sisi hatuna la ziada kwa wakati wote. Ulikuwa nami Fourth Official Ramadhani Mgwadu, na siku ya leo nilikuwa na mchambuzi wa masuala ya kandanda kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Andrea Masawe ambaye alikuwa anatupatia utondoti wa kina kabisa na uliotukuka juu ya mada inayosema maendeleo ya soka hapa nchini kwa miaka 5 ya hivi karibuni. Mimi nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Mlimani TV. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu, panapo majaliwa.